8, njia inaweza kuwa na kona nyingi. 10, 12, labda utakata tamaa. 14, 16, ukijaribu utaona. 18, 20, kila kitu kinawezekana. Kuhesabu kwa kuruka kunasaidia kwenye vitu vingi, hasa kama una namba nyingi. Hesabu kwa kuruka. Kuhesabu kwa kuruka kunasaidia kwenye vitu vingi, hasa kama una namba nyingi. Hesabu kwa kuruka. 0, 3, 6, jaribu usisite. 9, 12, ndoto zinakusubiri. 4, 8, 12, lazima kujiamini. 16, 20, kila siku jitahidi. Kuhesabu kwa kuruka kunasaidia kwenye vitu vingi, hasa kama una namba nyingi. Hesabu kwa kuruka. Kuhesabu kwa kuruka kunasaidia kwenye vitu vingi, hasa kama una namba nyingi. Hesabu kwa kuruka. Hesabu kwa kuruka. Hesabu kwa kuruka.
Leo wenzangu, nahitaji kuambia kwamba msikate tamaa, kwa sababu kukata tamaa ni kitu ambacho sio kizuri, na wazazi pia hawatakiwi kukata tamaa.
Tuwaite wengine wasaidie. Inaonekana kama ni changamoto kwetu sote.
Sipendagi kukata tamaa kama shuleni. Nikopo napenda sana yani kucheza mpira, lakini boys wakopo hawapendi mimi niwe nacheza mpira kwa sababu ni msichana. So yani vile kopo inifurahishi, lakini nikasema siwezi kukata tamaa, lazima nijitahidi. Kwa hiyo nikaa najitahidi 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 mpaka sasa hivi ninaweza kucheza mpira. Nafurahia kwamba sijakata tamaa hata kama boys wakopo hawanipendi kucheza nao mpira, na sikukata tamaa. Kwa hiyo naombeni wenzangu muwe mfano kama mimi, kwa sababu mimi sikukata tamaa, bali niliendelea na kupigana na kupigana mpaka nikapata chance ya kucheza mpira.
Ew. Hatuwezi kuvuka.
Amani, hatutoweza kama hatutojaribu.
Nikijikuta kwenye shida sikatagi tamaa, napiganaga mpaka nipate cha kwangu. Usijaribu kukata tamaa, ukikata tamaa ndo mwisho wako. Endelea, kazana, kaza kamba hizo, endelea unapoenda kuwa.
Uvumilivu ndio ulionifanya mimi mpaka nikajua hesabu.
0, 3, 6, jaribu usisite. 9, 12, ndoto zinakusubiri.
Kama mimi nawaambia watoto wenzangu, msipende kukata tamaa, msipende kukata tamaa. Na washauri watoto wenzangu msikate tamaa. Asanteni.
Ubongo Kids, Ubongo Kids, pa la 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 la, pa la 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 la, pa la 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 la. Ubongo Kids, Ubongo Kids, pa la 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 la, pa la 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 la, pa la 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 la. Akili zaongoza mwili kufikiri na kuhisi, kuona na kutambua, kusikia, kuelewa. Tatizo likitokea ni lazima kutatua, kujiuliza kwa nini ni lazima kutafakari. Tumia ubongo, tumia ubongo, Ubongo Kids, Ubongo Kids, pa la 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 la, pa la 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 la, pa la la la.
Eti sisi tunaitwa katuni. Sasa mnaweza mkaniambia tunatokeaje tokeaje? Wanaosema tunatokana na michoro na wapa mashindano ya kuchora katuni yoyote unayotaka, lakini usiige mahali. Fikiria mwenyewe. Halafu tutajua kama kweli tunatokana na michoro. Chora tuone, chora tuone, nasema chora tuone, kama kweli chora tuone.
Chora tuone kama kweli, chora tuone. Chora tuone kama kweli, chora tuone. Chora tuone kama kweli, chora tuone. Chora tuone kama kweli, chora tuone kama kweli, chora tuone.
Mama ndege, mama ndege, mwenye wimbo amenyamaza, wewe unaendelea kuimba tu.
Chora tuone nasema eh? Sasa kwani inakuuma nini? Jamani tuachane na hayo.
Niwaambie kitu watoto wazuri. Atakayeshinda mchoro wake utakuwa ndugu yetu. Utaongea kama sisi na utaimba. Mmesikia eh? Alafu nye wengine mnaoniangalia, choreni na nyie. Alafu mnitumie kwenye Facebook yangu au email yangu. Email yangu si mnaijua? Hiyo hapo. Na Facebook yangu hiyo hapo. Kama upendi kuchora, tuandikie hadithi yako fupi na ututumie katika ujumbe wa simu. Namba yangu si mnaijua jamani, kila siku niseme 0785 077303.
Mama ndege. Mama ndege. Mama ndege. Hebu tuwaage tusiwachoshe watoto.
We waage, si ulisema nyimbo haya.
Tuwaage.
Haya tuwaage.
Kwaherini.
Kwelini.
Hisabati ni nini? Hisabati mikakati kila siku na kila wakati. Hisabati ni vipimo, urefu na upana. Nani anabisha? Hakuna anayekana. Hisabati ni maneno, herufi na matendo, kuongeza na kutoa. Hayo ndo maisha. Nani anabisha? Hebu jumulisha, toa, gawanya, halafu ezidisha. Umepata jibu? Unaona aibu? Acha wewe. Hesabu zinatibu, hasitaki papara. Fanya taratibu, ukifanya kwa haraka aisee utaharibu. Hesabu ni kila kitu hapa duniani. Unapokula ugali unahesabu matonge, unapotembea unahesabu hatua. Hata naporapo hapa natumia hesabu. Unapoendesha gari unahesabu kilometa. Hujui kilometa na kucheka. Ni hesabu meno basi hapa navocheka. Umepata mangapi? Hebu ufanye hisabati. Hisabati ni maumbo ya urefu na upana na kina. Ndiyo maana tunasema XYZ. Hisabati ni namba za kila siku unatumia kuhesabu hela, kuhesabu kila kitu ndugu yangu. Sasa hebu hesabu madoa yangu kwenye ngozi hapa. Yako mangapi? Napofuata majani pia natumia hesabu kule kwenye mti. Umeelewa eh? Haya.